Tafuteni humo aliye mtu mwaminifu. Mathayo sura la 10 na mstari ule wa 11. Mathayo sura ile ya 10 na mstari ule wa 11. Tafuteni humo aliye mtu mwaminifu. Maandiko hapo yanasomeka hivi: na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni tabia ya Mungu aliye mtakatifu. Yeye ni mwaminifu wakati wote na anaendelea kudumu kuwa mwaminifu milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu sura ile ya 7, Kumbukumbu ya Torati sura 7 na mstari ule wa 9. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 na mstari ule wa 9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na ushika amri zake hata vizazi elfu. Jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Ni Mungu mwaminifu, ni tabia yake. Sababu kinyume cha uaminifu au kinyume cha kukosa uaminifu, maana yake hapo labda inaweza kuwa ni uongo na maneno mengine ambayo yanawakilisha kukosekana kwa uaminifu. Lakini Mungu ni mwaminifu, na ndio maana uaminifu ni tunda la Roho. Ni tunda la Roho. Mtu yeyote yule wa rohoni aliyezaliwa kwa Roho, anayenenda kwa Roho, anaongozwa na Roho, mtu wa namna hiyo lazima awe mwaminifu, atakuwa ni mwaminifu. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka 25. Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 22 halafu mstari wa 25. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Uaminifu. Mstari ule wa 25 sasa. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kama tumezaliwa kwa Roho, tunda la uaminifu linaambatana nasi. Sasa tunaishi kwa Roho na tunaenenda kwa Roho hiyo hiyo, uaminifu utakuwa pamoja nasi. Sasa ndio maana Mungu aliye mwaminifu anatafuta mtu mwaminifu ili aweze kukaa ndani yake, ili aweze kumtumia kwa kazi yake na ufalme wake, ili aweze kufanya kazi pamoja naye. Huyu mtu ambaye anaye Roho wake Mungu, anaishi naye na tena anaenenda katika huyo, na tunda la uaminifu liko ndani yake. Mungu anatafuta mtu kama huyo, anamtafuta mtu namna huyo mwaminifu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwaminifu. Yeye mwenyewe ni mwaminifu na anatembea na kukaa ndani ya watu walio waaminifu. Kama alivyowaambia wanafunzi wake kwamba wanapokwenda kufanya kazi ya Mungu, watafute humo katika mji au kijiji, watafute humo aliye mtu mwaminifu. Na yeye mwenyewe vivyo hivyo anawatafuta watu walio waaminifu. Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 8. Wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa katika Uri wa Wakaldayo na kumpa jina la Ibrahimu, nawe ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako. Unaweza kuona sababu ambayo ilimfanya Mungu akamchagua Ibrahimu wakati alikuwa anaitwa Abrahamu, akalibadilisha na jina lake Abrahamu kuwa Ibrahimu, ikiwa na maana kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini kilichoongoza, kilichopelekea hata ikaonekana huyu Abrahamu anafaa, Mungu aliona kwamba moyo wake Abrahamu ulikuwa ni mwaminifu mbele yake. Kwa hiyo akajua huyu katika maelekezo na jinsi ambavyo anatakiwa atembee naye, Ibrahimu ambaye anatakiwa afanyike kuwa baraka na kuwa baba mataifa mengi, ameuona uaminifu mbele zake katika moyo wake, akajua huyu ataweza kutimiliza lile kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili ya vizazi vijavyo kupitia kwa Abrahamu, na baadaye akaitwa Ibrahimu. Bado hatujamaliza mistari hiyo. Wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa katika Uri wa Kaldayo na kumpa jina la Ibrahimu, nawe ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye kumpa nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Myebusi na Mgirgashi, naam kuwapa wazao wake. Nawe umeyafikiliza maneno yako, kwa kuwa ndiwe mwenye haki. Hebu angalia mpango mkubwa ambao Mungu alikuwa nao kwa Abrahamu, ili baadaye lipatikane taifa la Israeli, ili baadaye Ibrahimu huyu afanyike kuwa baba wa mataifa mengi, watu wabarikiwe kwa Ibrahimu. Kwa hiyo ilimpasa Mungu mwenyewe kutafuta mtu ambaye moyo wake ni mwaminifu mbele zake, ili aweze kumtumia kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wakati wote anatafuta mtu mwaminifu. Na ndio maana sisi wakati mwingine tunakuwa tuna watu ambao tunaomba, Bwana nahitaji hili, Bwana nifanyie hili, Mungu niangalie, Bwana fungua milango, Bwana fanya hivi. Mungu ni mwaminifu na anatembea na watu waaminifu. Hii ni sababu kubwa sana ambayo wapendwa wengi hawajui, hawaelewi. Tunachojua tu kwamba umeokoka, kwa sababu umeokoka unaweza ukaomba, ukamwomba Mungu, ukamwomba Mungu, ukafunga ukaomba, ni kweli. Lakini ziko sifa ambazo Mungu anaziangalia hizi ili aweze kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba sawa, tumeokoka sawa. Je, hii sifa ya tunda la Roho ambayo ni tabia ya Mungu, uaminifu, je, sisi ni waaminifu mbele zake? Na sio kwamba natuuliza hivyo, yeye anauchunguza moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuuliza ili ujibu kwa mkinywa kwamba wewe ni mwaminifu, alafu unasema ndio, la hasha. Abrahamu hakuulizwa. Mungu aliuchunguza tu moyo wake Abrahamu, akaona mtu huyu, moyo wake mtu huyu ni mwaminifu mbele zake, huyu atakwenda kufanya yote ambayo mimi nitamwamuru sawa sawa na kusudi langu. Ikawa hivyo. Narudia tena, ni tatizo kubwa tulilo nalo kwa Wakristo wa leo. Tunajikuta tumekwama pale pale, hatupigi hatua. Hii ni tatizo kubwa mno la kukosa uaminifu. Mungu anakaa ndani ya watu walio waaminifu. Mungu anatembea na watu walio waaminifu. Mungu anafanya kazi na watu walio waaminifu. Kukosekana kwa tunda lile la Roho, sasa yeye Mungu aliye Roho inaweza kabisa ikamzuilia asikae ndani ya mtu huyo. Lakini Mungu Akafanya agano na Abrahamu kwa kuwa alimwona kuwa mwaminifu. Na sio agano tu, lakini akampa. Maandiko hapa yanasema kwamba akampa Mkanaani, akampa Mperizi, akampa Myebusi, akampa Mgirigashi, naam, kuwapa wazao wake. Mungu anatoa. Hapa Abrahamu anapewa mataifa mengine. Hawa wanaotajwa hapa, Wakanaani, Waperizi, Wayebusi, haya ni mataifa mengine ambayo Mungu anampa Ibrahimu mataifa haya apate kuyamiliki. Amiliki na ardhi yao, amiliki na mali zao. Mungu anampa Ibrahimu nchi hiyo kuwa urithi wake. Na hawa wanaotajwa hapo kwamba hao wanatakiwa waondolewe, kwa kuwa alimwona Ibrahimu kwamba ni mwaminifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kupewa. Mungu atupatie hiki, atupatie kile, atupatie hiki, atupatie kile. Yeye ataangalia mioyo yetu ikiwa sisi ni watu tulio waaminifu. Yesu akatoa mfano mwingine kwamba Mungu akatoa talanta, akawapa watu talanta. Huyu mwingine akampa talanta si 10, mwingine akampa talanta 5, mwingine akampa talanta 1. Lakini alichokuwa anataka kuona Mungu pale ni uaminifu. Watu hao wanapewa hizi talanta, ni nani atakayekuwa mwaminifu miongoni mwao ambaye kwa talanta alizo nazo atazalisha faida kwa ajili ya Mungu? Nani huyo? Ilikuwa amepewa wale hizo talanta ili aweze kupata aliye mwaminifu katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Talanta haina maana ya fedha kama jinsi ambavyo tungewaza labda. Talanta ni chochote kile ambacho Mungu ametupatia, pamoja na uzima, pamoja na afya, pamoja na akili tulizo nazo, pamoja na viungo vyetu. Kila kitu ambacho Bwana ametupatia, hiyo ni talanta, kwa sababu kuna watu ambao hawana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kukaa mahali hivyo kwa unajilaumu, oh, yani jamani mimi, yani mimi sina kitu kabisa. Yani mimi sina kitu kabisa. Huna kitu kwa sababu hujamtafakari Mungu. Ukimtafakari Mungu, Mungu amekupa vitu vingi sana. Unazo talanta nyingi sana umezikalia. Hebu waza kwa mfano. Leo wako watu ambao hawaoni kabisa, ni vipofu. Hawana macho ya kuona kama tunavyoona sisi. Lakini watu hawa wana maisha mazuri kuliko sisi wenye macho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mfano mmoja rahisi. Huyu mtu ni kipofu, haoni, lakini amesoma, ana elimu nzuri, ameajiriwa, ana kazi, ana kipato kizuri, ana maisha mazuri, anayo nyumba na usafiri. Na mtu anashangaa, sasa yani kweli mimi, yani hata huyu ambaye haoni ni kipofu, yani amenizidi mimi. Hajakuzidi. Yeye ametumia talanta alizonazo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ametumia vile ambavyo Mungu amempatia. Ni kweli hana macho, lakini kuna kitu kingine Mungu amempa na amekitumia vizuri hicho hata kuboresha maisha yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaposema yani mimi sina kitu, sina kitu, ilivyo ni kwamba unazo talanta ambazo umeshindwa kuzitumia kuzalisha faida ambayo Mungu anaitarajia kutoka kwa kila mmoja wetu sawa sawa na talanta alizopewa. Hebu angalia Mathayo sura ya 25. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 20 mpaka 21. Mathayo sura ya 25 mstari wa 20 mpaka 21. Akaja yule aliyepokea talanta 5. Huu ni mfano unaendelea hapo Yesu. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5. Akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba amekuwa mtumwa mwema mwaminifu. Talanta alizopata, talanta alizopewa amezalisha faida kwa bwana wake talanta zingine 5. Na anaitwa mtumwa mwema mwaminifu ambaye amezalisha talanta zingine 5 faida. Na anaambiwa kwamba ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Maana yake ni nini? Mfano, maneno haya aliyazungumza Yesu. Unajua mifano yote ambayo Yesu alikuwa anaelezea, alikuwa anatuambia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaambiwa sisi kwamba mtu ambaye amekuwa mwaminifu kwa mambo machache na akatumia talanta hizo ikawa ni faida kwa Bwana wake, Bwana wetu Yesu, ndio maana yake. Talanta tulizopewa tumezitumia ikawa ni faida kwa Yesu, ikawa ni faida kwa ufalme wa Mungu. Maneno haya tunapewa sisi. Vema, mtumwa mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaangalia kama tumekuwa waaminifu katika talanta alizotupatia, kwamba tunatoa faida kwa ufalme wa Mungu, tunatoa gawio. Wako watu ambao tumepewa talanta za mitaji, lakini haturudishi gawio kwa Yesu, haturudishi gawio kwa ufalme wa Mungu. Tunayatumia maisha yetu kwa faida zetu wenyewe. Tunakosa uaminifu. Na kwa sababu tunakosa uaminifu, Bwana anasema hauwezi kutuweka juu ya mengine, tunabaki pale pale. Na hilo ndio tatizo ambalo liko. Tunakosa uaminifu. Hatutumii talanta tulizo nazo, hatutumii uzima tulio nao, hatutumii afya tulizo nazo, hatutumii viungo vyetu vinavyofanya kazi. Wewe unatembea kwa miguu, kuna watu ni viwete, wanaburuzika chini, wanatembelea matako. Kuna watu ni viziwi, hawasikii. Kuna watu hawaongei, ni mabubu. Wanatamani kwamba wangeongea kama sisi tunavyoongea, na kama wangalikuwa wanaongea, wasema yani mimi kama ningelikuwa naongea, yani ningalihubiri Injili. Mungu anifungue tu siku moja nipate kuongea. Ni talanta hizo. Achilia mbali vitu vingine vya ziada ulivyo navyo ambavyo Mungu amekupatia. Lakini je, hivyo vinafanyika kwa faida kwa ufalme wa Mungu? Mungu anaona talanta zingine 5 ambazo tumezizalisha kwa ajili yake, au tunazalisha kwa ajili yetu wenyewe. Wanafunzi wakaambiwa, tafuteni humo aliye mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu mkae kwake. Wanaagiza wanafunzi wa Yesu, tafuteni humo aliye mwaminifu mkae kwake. Hayo maneno aliyazungumza Yesu. Mungu anatafuta mtu aliye mwaminifu akae ndani ya huyo mtu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa mwaminifu haimaanishi kwamba wewe unatakiwa uwe na vitu vingi. Hiyo sio tafsiri yake. Kuwa mwaminifu ni hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Uwe mwaminifu hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Mathayo 24 mstari wa 45.
Mathayo 24:45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Mtumwa mwaminifu mwenye nini? Sio kuwa mwaminifu lakini una akili. Leo watu hawako wapi? Maandiko yanauliza hivyo. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Yuko wapi? Mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka katika nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Leo hawako hao watu. Watu wanawekwa mahali wagawe chakula, wagawe posho kwa wakati wake, wape watu posho. Nani atajali hiyo? Nani ana muda huo? Watu hawana muda wa kugawa posho. Kumbe Mungu anatafuta, macho ya Mungu yanatafuta. Tafuteni humo aliye mtu mwaminifu. Tafuteni. Nani basi? Yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Wewe mimi nikwambie, tunapokuwa tumepata neema na kibali, Mungu akatupa majukumu ya kufanya katika kazi yake, ndugu yangu, hiyo ni talanta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni talanta. Mungu anaangalia kama tutakuwa ni watumwa wenye akili. Tutakuwa ni watumwa wenye akili na tukafanya kwa uaminifu. Maana Mungu anasema mtu aliye mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu pia katika nini? Katika nini? Na aliye dhalimu katika lililo dogo anakuwa dhalimu vile vile katika jambo lililo kubwa. Angalia Luka 16 mstari wa 10. Luka 16 mstari ule wa 10. Luka sura 16 mstari wa 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, sio dogo, dogo sana, yani dogo sana, jambo dogo sana, kama ile ambalo inaonekana leo ni jambo la kudharaulika na watu wanalitupilia mbali huko, ni jambo dogo sana. Wewe mwaminifu kwa sababu gani bwana? Hata kuendelea na shughuli zako huko. Wewe mwaminifu kusaidie nini? Umefeli mtihani. Umefeli mtihani ndugu yangu. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Hiyo hekima ya Mungu hiyo. Hiyo ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo tunaposhindwa kuwa waaminifu katika mambo madogo madogo, majukumu madogo madogo, Mungu kamwe kwa kanuni yake kamwe hawezi kukuamini katika mambo makubwa. Aliye dhalimu katika lililo dogo, anasema atakuwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kwa hiyo watu wengi hapa wanakuwa ni madhalimu katika mambo madogo madogo, kumbe wanajiharibia kuaminiwa na Mungu hata katika mambo yaliyo makubwa. Lazima kwanza uwe mwaminifu katika mambo yaliyo madogo sana. Hayo unayoona ni madogo, hayo hayana maana. Ndio kipimo cha Mungu kuangalia na kujua kama unaweza kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Kwa hiyo wengi mtihani wao tunashindwa na unabaki unataka mambo makubwa, unataka mambo makubwa mbele za Mungu. Kuna big no imekaa mbele zako, ni no. Hayo mambo makubwa hutayapata hata usage lami kiasi gani.
Umeshindwa kuwa mwaminifu katika mambo madogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kanuni ya Mungu, hakuna shortcut. Hakuna njia ya mkato ndugu zangu. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Oh, mimi nimeokoka sasa nina miaka 10. Yaani nashangaa maisha yangu yako. Wewe umekuwa mwaminifu katika muda huo, katika mambo madogo madogo. Yako mambo madogo madogo sana ambayo wakati mwingine unaelekezwa hapa kanisani, mambo madogo sana yanayohusiana na kazi ya Mungu, mambo madogo. Umekuwa mwaminifu. Kuna zamu hapa si za kufagia, zamu si za kulinda, zamu si za kufanya nini. Kwa ajili ya Mungu, sio mwanadamu, kwa ajili ya Mungu umekuwa mwaminifu katika mambo ya madogo. Kinyume chake unakuwa dhalimu. Unakuwa dhalimu katika mambo madogo madogo sana. Wewe moja kwa moja ni dhalimu katika mambo makubwa pia. Huwezi kuaminiwa na mbingu, wala Mungu hawezi kukaa ndani yako. Wanafunzi wa Yesu wakaambiwa, tafuteni humo aliye mtu mwaminifu, aliye mtu mwaminifu, mkae kwake. Mji wowote au kijiji utakachoingia, watafute humo mtu aliye mwaminifu. Wafanye nini? Wakae kwake. Mungu amefungua mlango hapo. Huyu mwaminifu hata Mungu anamtambua kwamba wakikaa kwa huyu mtu mwaminifu watakuwa salama, watahudumiwa. Mungu atamtumia huyu mwaminifu kuwatunza watumishi wake hao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anafanya kazi na watu waaminifu, anatembea na watu walio waaminifu katika mambo madogo sana, mambo madogo sana. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo wakati tulio nao hawa watu ambao wanatajwa hapa kama wako ni wachache. Hawa walio waaminifu hawa ni wachache. Mungu mwenyewe ni mwaminifu, hawezi kufanya kazi na mtu dhalimu, hawezi kukaa na mtu dhalimu au mwenye tabia za udhalimu. Maana kinyume cha uaminifu anasema ni udhalimu. Yeye ni mwaminifu. Wakorinto kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Elewa vizuri sana andiko hilo. Elewa vizuri sana huo mstari. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye, ndiyo ametuita, ametuokoa. Anataka nini? Muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Tuingie kwenye ushirika na Yesu. Huyu Yesu naye ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Tunawezaje kuwa na ushirika na Kristo Yesu aliye mwaminifu wakati sisi ni madhalimu? Tunashindwa kuwa waaminifu hata katika mambo madogo. Kwa hiyo unaweza kuona watu wanaitwa, tumeitwa namna hiyo ili tuwe washirika na Yesu Kristo, tuingie kwake. Inashindikana kwa sababu tumekosa kuwa waaminifu, na yeye ni mwaminifu, anakaa kwa watu waaminifu. Kwa hiyo tumefungiwa nje. Tumeitwa lakini hatujaingia ndani, tuko nje. Ndani wanaingia waaminifu. Anaowatumia Mungu ni watu waaminifu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu alimwita Sauli wakati huo, ambaye ni Paulo mtume. Akamwita kwa sababu alimuona kuwa mwaminifu, akamweka katika utumishi wake. Unajua Paulo aliyekuwa Sauli mwanzo alikuwa Farisayo mwana wa nani? Farisayo mwana Farisayo. Alipokuwa Farisayo kule, Sauli alikuwa ni tishio mpaka kanisa likaparaganyika, watu wakakimbia pale Yerusalemu kwa sababu ya Sauli ambaye alikuwa mwaminifu sana katika dini yake, na akawa kijana huyo unamtumia kuwakamata wanafunzi wa Yesu na kuwaburuta na kuwatia magerezani. Wengine walikuwa wanauawa namna hiyo kama ilivyokuwa kwa Stefano. Sauli alikuwepo pale, alikuwa mwaminifu kwenye mambo yake hayo ya upande wa pili. Mungu akaona huyu mtu mwaminifu huku, nikimhamisha nikimleta huku, atakuwa mwaminifu nyumbani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ilikuwa ni sifa ambayo Mungu aliiona ndani ya Sauli ambayo wakati huo alikuwa hajaokoka. Angalia Biblia yako. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Alimwona kuwa nani? Akamweka kwenye nini? Kwenye utumishi. Watu wanataka utumishi. Sifa ya utumishi kwanza, pamoja na kuokoka, uwe mwaminifu mbele za Mungu. Tuwe nani? Waaminifu. Na Paulo mtume anaongea wazi hapa kwamba kama kuna sababu kubwa ambayo Mungu aliiona ndani yake, na hiyo ikawa ndiyo sababu ambayo imemfanya Mungu amwite Paulo katika utumishi, alimuona kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, hii sifa usipokuwa nayo ya uaminifu, unajua hata kwa shetani lazima uwe mwaminifu. Yaani hakuna mwajiri ambaye atakuajiri, hakuna mtu ambaye atapenda kuwa karibu na wewe kama sio mwaminifu. Hata kwa shetani ukienda, akikuona wewe tapeli tapeli, na yeye hakutaki. Lazima ahakikishe kabisa kwamba unakuwa mwaminifu kwake. Atakupenda, atakuinua, atakupa na vyeo, atakutumia, kwa sababu huko nako umeonekana wewe ni nani? Mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu zaidi sana mbele za Bwana. Paulo mtume yeye naye akajifunza kwamba sifa hiyo ni ya muhimu sana ya kuwa mwaminifu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi Paulo mtume na watu waliokuwa waaminifu. Yaani wale ambao alikuwa anatembea nao Paulo mtume, kama unaona kwamba anamtaja si Barnaba, si nani, hao watu aliwaona kuwa ni waaminifu. Ndio maana aliambatana nao, ndio maana alifanya nao kazi. Wakorinto kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 17. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Kwa hiyo amemtuma Timotheo aende Korinto, kwenye kanisa la Korinto, mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana. Hata leo kama tunataka kuona matokeo chanya katika huduma, katika kanisa, lazima wawepo watu waaminifu. Tukiona mambo mengi hayaendi katikati yetu, maana ni kwamba tumekosa watu waaminifu, tumekosa viongozi waaminifu, tumekosa watendakazi waaminifu, tumekosa watu ambao unaweza kuwapa maagizo wakayasimamia, wakayatendea kazi. Sifa ya uaminifu imekosekana kwao.
Na hili ni tatizo kubwa sana likiwemo ndani ya kanisa, kama hakuna watu walio waaminifu katika mambo madogo, kazi hiyo ni haiwezi kwenda. Hao watu sio watu wa Mungu, hao hawana tunda la Roho, hawaenendi kwa Roho, hawaishi katika Roho. Ni vigumu kuona matokeo ya kazi ya rohoni ikistawi kama hatuna watu wanaoenenda kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaoenenda kwa Roho, watu hao huwa wanakuwa na tunda la uaminifu. Watafanya vile vile sawasawa na wajibu wao, hata katika mambo madogo watakuwa waaminifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio shida ambayo tunaiona leo. Lakini sio hilo tu. Mtume Paulo huyo kwa mafunuo akafundisha kwamba kazi ya Mungu wakabidhiwe watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha watu wengine. Bado tunarudi pale pale. Kama hakuna watu waaminifu wanaofaa kuwafundisha watu wengine, hilo nalo ni tatizo kubwa ambalo litajitokeza. Na tuweza kuona hakuna watu wengine wanaoongezeka na kusimama katika Roho, katika ujuzi ule ule, katika maarifa yale yale na ufahamu ule ule, kwa sababu hakuna watu waaminifu wanaofaa, wanaofanya wajibu huo wa kuwafundisha wengine. Yaani ni tatizo ndani ya kanisa. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa pili. Wakorinto asema Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa pili. Paulo mtume alimwona Timotheo kwamba ni mwaminifu, na yeye anamfundisha jinsi ya kufanya kazi na watu waaminifu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ayakabidhi kwa watu namna gani? Watu gani? Inapotokea leo tunawakabidhi watu jukumu la kuwafundisha wengine, jukumu la kuwafuatilia wengine, jukumu la kuwainua wengine, lakini tatizo si watu waaminifu. Kwa hiyo kazi hii inakuwa haifanyiki. Hatuoni watu wengine wanaokuwa na kuongezeka kwa sababu tumekosa watu waaminifu. Ni tatizo hilo. Tunda la uaminifu haliko, kwa sababu katika mambo yote kinachotakiwa, mambo yote yote tunayojifunza, mambo yote haya, utumishi, nafasi, majukumu na nini, karama, haya mambo yanakuwa na faida mbele za Mungu ikiwa sisi ni waaminifu. Haya yote yatakuja kuwa faida kwetu, yakatupatia thawabu, yatakuwa faida kwetu hata tukaweza kuurithi uzima ikiwa tutakuwa waaminifu. Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mtu anatuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Sawa. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hiyo watu wengi wameokoka, lakini watakosa mbingu, watakosa uzima, watakosa kuinuliwa na Mungu, watakosa kuaminiwa na Mungu kwa sababu hawana tunda la uaminifu. Ili kuonekana kwamba ni mwaminifu hakuna. Tumekuwa watu wa udhalimu tu ovyo ovyo, na tuko kanisani namna hiyo na udhalimu kila namna tunafanya.
Mungu hawezi kuhusika na maisha yetu. Mungu hahusiki na madhalimu, wala Mungu hatunzi madhalimu kanisani. Uaminifu ni tunda la Roho. Uaminifu utaonekana kwa mtu yeyote aliye mtakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu ambaye huna tunda la uaminifu. Mtakatifu wa Mungu lazima awe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura kwanza mstari wa pili. Wakolosai 1:2. Wakolosai sura kwanza na mstari wa pili. Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo. Angalia vizuri maneno hayo. Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Hapa Mtume Paulo anawasalimu watu walioko katika kanisa la Kolosai, watakatifu waaminifu. Leo tunao watu wengi kanisani sio waaminifu. Ahadi zao sio za kweli, wala sio wa kweli, wala hawafanyi sawasawa na maagizo ya Mungu. Yaani mtu yuko tu kama vile anafanya drama fulani, kama anaigiza wokovu. Ukitaka kujua kwamba una wokovu kuigiza, angalia tunda la uaminifu ambalo ni tunda ambalo litakuwako kwa mtu yeyote yule ambaye yupo katika Roho, amezaliwa kwa Roho, anaenenda kwa Roho, anaishi katika Roho, ni mtakatifu, lazima awe mwaminifu. No way. Tukiona mahali watu sio waaminifu, watu wa ajabu ajabu tu, ni kielelezo kwamba hatuna watakatifu katika kusanyiko hilo. Watakatifu ni wachache. Mtakatifu lazima awe mwaminifu. Watu ambao ni wepesi kudanganya kwa vinywa vyao, wanasema uongo, watu ambao si waaminifu. Zaburi ya 78. Zaburi 78 mstari wa 36 mpaka 37. Zaburi ya 78 mstari wa 36 mpaka mstari wa 37. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao. Aha, ina maana wakamwambia uongo kwa ndimi zao. Kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Kwa hiyo wanasema uongo. Nakumbuka wakati ule Anania na Safira walikufa mbele ya mchungaji Petro kwa sababu walisema uongo, walimwambia Roho Mtakatifu uongo. Sasa leo tukisema uongo hatutakufa kifo cha kimwili, lakini unaweza kushangaa vitu vyetu vinakufa, maisha yetu ya kiroho yanakufa. Kumbe ni kwa sababu ya kukosa uaminifu, na tumekuwa waongo sana, tunamdanganya Mungu, tunaweka ahadi za uongo namna hiyo. Yani uongo, uongo, uongo umekuwa ni mwingi. Hatujawa waaminifu katika mambo madogo madogo yatupasayo, tumeshindwa kuwa waaminifu. Mtu anajua kabisa amepangwa zamu au ana majukumu fulani, lakini sababu mambo ya kanisa, kwani nani atafanya nini? Hafanyi. Kumbe mbele za Mungu mtu huyu ameonekana kuwa dhalimu. Kwa dhalimu namna hiyo, mambo yako yamepigwa X. Alafu unaanza kulalamika, Bwana, Bwana niangalie, Bwana akuangalie nini dhalimu wewe? Mungu ashughuliki na madhalimu. Mungu anashughulika na watu wampendao, watu wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, angalia tusije tukawa tunajidanganya ndani ya mioyo yetu kwamba ni watu tuliookoka, ni watu tunaompenda Mungu, wakati tunaishi katika udhalimu. Tumekuwa ni madhalimu zaidi hata madhalimu wale ambao tunawajua.
Ndani ya Biblia wako watu wengi sana ambao wanatajwa kwamba walikuwa waaminifu. Wengi. Singeweza hata kuorodhesha majina ya waaminifu wote watakatifu wa Mungu walioko ndani ya maandiko. Lakini nataka nikuonyeshe watu hawa wachache ambao Biblia inataja kwamba watu hawa walikuwa waaminifu, walikuwa watakatifu, ndio maana yake. Huwezi kuwa mtakatifu usiye mwaminifu. Anatajwa Tikiko wa Efeso sura 6 mstari wa 21. Wa Efeso 6:21. Efeso sura 6 mstari wa 21. Basi ninyi nanyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani. Tikiko ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana, atawajulisheni mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Anatajwa Tikiko, mhudumu mwaminifu katika Bwana. Sio kwamba alikuwa ni mtume, alikuwa nabii, ni mhudumu. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Mhudumu mwaminifu, nafasi ya chini kabisa hiyo. Lakini anatajwa mtu kwamba alikuwa ni mwaminifu katika kuhudumu kwake. Mhudumu. Yuko mwingine anatajwa katika Biblia, alikuwa anaitwa Epafra. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 7. Wakolosai 1 mstari wa 7. Kama mlivyofundishwa na Epafra, mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo. Huyu naye ni mhudumu. Mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. Mtendakazi huyo mwaminifu. Ni watu waliojaribiwa katika mambo madogo madogo sana, wakaonekana waaminifu, mpaka anaandikwa katika nyaraka, na tunasoma leo baada ya maelfu ya miaka kwamba huyo mtu aliyekuwa anaitwa Epafra alikuwa ni mhudumu mwaminifu wa Kristo. Ndugu zangu, watu hao watasimama kama mashahidi siku ya mwisho mbele zetu sisi leo ambao tunashindwa kuwa mwaminifu. Hawa watu watasimama siku ya mwisho kama mashahidi. Alikuwepo mwingine alikuwa anaitwa Onesimo. Onesimo, Kolosai sura 4 mstari wa 9. Kolosai sura 4 mstari wa 9. Pamoja na Onesimo ndugu mwaminifu mpendwa, aliye mtu wa kwenu, hao watawaarifu mambo yote ya hapa petu. Ndugu mwaminifu mpendwa Onesimo. Ndugu zangu, hata sisi majina yetu kama Biblia ingekuwa inaendelea kuandikwa, watu wangeandikwa ndugu mwaminifu aliyoko kwenu fulani. Majina yetu yatakiwa yawemo humo, hata kama hayawezi kuwepo katika Biblia leo, lakini mbele za Mungu majina yetu yatakiwa yatajwe kwamba sisi ni ndugu katika Bwana, wahudumu katika Bwana, tulio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo tunavyopoteza nafasi zetu na hatima yetu mbele za Mungu kwa mambo madogo madogo na kukosa kuwa waaminifu, na ikawa ni shida na tatizo. Kwa nini unashindwa kuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo? Mungu anasema aliye mwaminifu katika mambo madogo sana, sio madogo, mambo madogo sana, huyu atakuwa mwaminifu katika mambo yaliyo makubwa pia. Aliye dhalimu katika mambo madogo sana, huyu atakuwa dhalimu pia katika mambo yaliyo makubwa. Hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo ukionekana wewe kuwa ni dhalimu katika mambo madogo, maana yake ni kwamba hufai hata katika mambo makubwa, wewe ni dhalimu tu. Ni dhalimu tu. Na tunaona Mungu akiagiza, tafuteni humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake. Mkae kwake. Je, Kama ni malaika walioambiwa kwamba watafute mtu aliye mwaminifu katikati yetu ili Bwana akae kwako pamoja nawe, je, utaonekana kuwa ni mtu mwaminifu? Utaonekana kuwa ni mtu mwaminifu? Kama amewatuma wanafunzi wake watafute mtu aliye mwaminifu, malaika wanaagizwa watafute mtu aliye mwaminifu, eklesia, utaonekana wewe kuwa ni mtu mwaminifu? Jibu unalo. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali ulipo, simama macho, mwombe Mungu, mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili. Wewe ni Mungu ambaye unatafuta ikiwa yuko mtu aliye mwaminifu, ili watu wa Mungu, wewe Mungu ukae humo, ufanye kazi naye. Mtumishi wako Paulo amekuwa mtumishi aliyefanya kazi kubwa, lakini Bwana neno linasema kwamba ulimuona ya kuwa yeye ni mwaminifu, na leo uaminifu umetoweka duniani. Uaminifu umetoweka hata ndani ya kanisa lako. Uaminifu umetoweka ndani ya mioyo ya watu wako. Je, Bwana Yesu ujapo na unakuja kuwanyakua walio waaminifu, je, watu wako walio ndani ya kanisa lako watakuwa na sifa hiyo ya uaminifu? Watakuwa ni watakatifu waaminifu ambao watanyakuliwa na kanisa, au wataonekana ni watu waliodhalimu na wataonekana ni madhalimu, na hakuna aliyedhalimu ambaye atanyakuliwa? Njoo mbele za Bwana, paza sauti yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, mshukuru Bwana kwa ajili ya ufahamu uliopata, mwambie Bwana akusaidie. Paza sauti yako. Bwana waweza, Mungu rehema, asante Baba kwa ajili ya neema yako Mungu ambaye imekuwa pamoja nasi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Bwana, unatembea na watu walio waaminifu. Unakaa ndani ya watu walio waaminifu. Unawatumia watu walio waaminifu. Ukamwona Sauli ya kuwa ni mtu aliye mwaminifu, ukamweka katika utumishi wako, utumishi wako, utumishi wako, utumishi wako.